Ambaye amejalia ndoa kuwa ni nusu ya dini, amejalia ndoa ni nyenzo ya kuunganisha familia mbili, amejalia ndoa kuwa ni sababu ya kurithiana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu apeleke rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, awawie radhi masahaba watukufu, awarehemu maimamu zetu, mashehe zetu, maustadhi wetu, waalimu zetu, wazazi wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Ndugu zangu, kama nilivyoombwa nizungumze kwa ufupi juu ya nasaha za ndoa. Mara nyingi kwenye mikusanyiko ya ndoa watu tunapata nasaha. Imani yangu hata jana zilitoka nasaha. Kwa ufupi sana, mwanamke ana nafasi muhimu sana katika maisha ya mwanaume duniani na akhera. Mwanamke kama mama, mwanamke kama mke. Kwa upande wa mke, mwanamke anakamilisha dini ya mwanaume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatri al-akhar, mwenye kuoa amehifadhi nusu ya dini, amche Mwenyezi Mungu katika nusu iliyobaki. Yaani maana yake ni kwamba kama mwanamume ataendelea kufanya ibada na mambo mengine yanayohusu dini, siku zote atakuwa na dini nusu mpaka pale atakapooa ndiyo dini yake ikamilike. Kwa hivyo mwanamke anakamilisha dini ya mwanaume. Ni nafasi muhimu sana ambayo mwanaume anatakiwa aifahamu alionayo mwanamke. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwanamke ni sababu ya utulivu, kwamba katika maisha mwanamke ni sehemu muhimu sana ya utulivu kwa mwanaume, lakini pia na usalama wa jamii. Jana tulizungumza, lakini sitaki kuyarudia. Muhimu ni kwamba popote wanasema Waarabu pia na Wazungu na Waswahili, alipo mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake yuko mwanamke. Ukichukua asilimia ya matajiri walioko ulimwenguni, sio Tanzania, sio Shinyanga tu, na ukapata nafasi ya kuwauliza wale matajiri ni wakati gani walitajirika, kabla ya kuoa au baada, nadhani asilimia kubwa kama si 90 watakwambia walifanikiwa baada ya kuoa. Walikuwa na utulivu, wakaweza kufanya mambo yao, akili imetulia. Hilo ni jambo la pili. Ukiyafahamu haya, huwezi kumdharau mwanamke, awe mke, awe mama, awe dada, au mwanamke yeyote yule, huwezi kumdharau utakapojua umuhimu wake. Bahati mbaya, wakati mwingine zinakuwepo kauli za Kiswahili au pengine ni usia kabisa tunapewa na wazazi wetu, usimshirikishe mwanamke katika mambo muhimu. Ni mambo ya Kiswahili. Historia ya dunia, waliofanya mageuzi makubwa duniani na hata maendeleo hayo, nyuma yao walikuwepo wanawake. Wa kwanza muweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipotokewa na Jibril kwa mara ya kwanza na akawa na hofu, hakukimbilia kwa wanaume, hakukimbilia kwa wazee kuhitaji busara zao. Alikwenda kwa mkewe Bi Khadija na akamweleza tukio lililomtokea na kumsababishia hofu. Bi Khadija akampa suluhisho. Kwa hiyo Bi Khadija ni mwanamke ambaye anakumbukwa na historia ya Uislamu kwa mchango mkubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka Uislamu ulipofika. Lazima hilo tulifahamu. Ni msaidizi wako, ni mndani wako, ni mwenza wako. Kwa lazima kama mwenza katika maisha ya ndoa kuwa naye karibu hata kwa ushauri.
Mueleze kinachokusibu, usitegemee kwamba hawanaga akili hao. Ushauri wao mara nyingi unakuwa wa hovyo. Angekuwa basi Bi Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sulhu Hudaibia kulikuwa na mgogoro. Mtume anakwenda kuhiji Maka, alafu washirikina wamepata habari kwamba anataka kuwavamia kijeshi, wakamzuia, hakuna kuingia Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba zake na kuwashauri, turudini. Masahaba wakagoma, ni bora tupigane, lakini twende Maka tuhiji na tuchinje wanyama wetu. Wakawa na msimamo, wanaamini wana uwezo huo. Aliporudi kwenye hema, mkewe Ummu Salama akamwambia, hawa wamekwisha kuwa na jazba ya imani, huwawezi. Ukitaka uwaweze, chukua mnyama wako, chinja, tafuta kinyozi unyoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafata ushauri wa Ummu Salama, akanyoa, akachinja mnyama wake. Masahaba walipoona Mtume kesha chinja, wakaona hakuna namna tena, kiongozi mwenyewe wa hija akamalizia hija yake hapa, ubabe wa nini? Kwa hiyo nayazungumza haya kwa ajili ya kuonyesha tu kwamba bado tunapaswa kuamini kwamba wanawake ni msaada mkubwa sana katika maisha yetu. Ndugu zangu, mwisho wa nasaha, tunazungumza mara kwa mara kwamba lazima umpende mwanamke, umthamini na kumjali, kwa kuamini kwamba ni sehemu muhimu sana ya maisha yako. Amekukamilishia dini, lakini ni baadaye ni mama wa watoto wako. Jukumu la malezi pamoja na kupewa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapa akina mama sio jukumu dogo, kwa sababu bado wanaendelea kutimiza majukumu yao mengine. Huwa natoa mfano kwamba kazi anayofanya mwanamke baada ya kuamka, ile kazi moja tu anayoifanya, moja tu anayoifanya, we mwanaume huiwezi. Moja huiwezi. Sijui tutoe mfano.
Naam.
Akiamka mwanamke, cha kwanza kama ni mfanyakazi atahakikisha anakutayarishia maji ya kuoga. Kama ni kiangazi hiki baridi asubuhi, akuchemshie maji, akutayarishie nguo, na kama ni kifungua kinywa pia kiwe mezani unapomaliza kuoga. Baada ya shughuli hizi afagie nyumba, adeki. Kama ana watoto manake awaandae watoto wa kwenda shule, alafu ndio shughuli nyingine zifuate. Kazi hizi anapoondoka mwanamke, huna hata moja unayoiweza. Sijui sawa? Ukipita nje ya nyumba unagundua hii ni nyumba ya mwanamke, hii nyumba ina mwanamke. Ukipita nje tu unajua hii nyumba ina mwanamke, kwa sababu kuna kazi nyepesi sana kuliko zote na hatuiwezi. Kazi ya kuinua tu chandarua unapoamka, ukirudisha mahala pake, hatuiwezi. Akiondoka mwanamke amekiacha chandarua chini, aende kwao au aende safari nyingine yote, atarudi chandarua kiko chini. Bahati nzuri uwe unaishi mjini, umeme upo, lakini kama ni kijijini utakuwa unaishi kama kenge, kwa sababu utamulika tu uone watu unatakiwa kulala, hata vumbi kwenye kitanda hutopangusa. Sawa?
Naam.
Ndivyo tulivyo. Kwa hivyo tuwaheshimu ndugu zanguni, ndio nasaha yangu kwa ufupi, tuwaheshimu. La mwisho ni usiri katika maisha ya ndoa. Tunapotoka sana kwenye maadili ya ndoa. Jambo lolote Uislamu umeliwekea utaratibu. Siri ni miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umeyasisitiza katika kila hali. Kwenye ndoa Uislamu umesisitiza siri. Analaaniwa mwanamke anayekwenda kufichua siri za mkewe mbele za watu. Analaaniwa mwanamke anayekwenda kueleza siri za mumewe kwa wanawake wenzie. Siri ni muhimu katika mahusiano, katika maisha ya ndoa, kama ilivyo katika maeneo mengine. Siri ni muhimu. Maisha yenu yatakuwa na amani na utulivu kama kuna baadhi ya mambo mnayamaliza wenyewe ndani mpaka yatakapowashinda. Unapoeleza matatizo ya mkeo kwa mwanaume kijana mwenzio, usitegemee msaada. Sijui sawa? Wako wanaona kwamba anapoeleza matatizo ya mkewe kwa watu wengine ambao hawana msaada, au matatizo ya mmewe, sana ni kujiaibisha. Unawatisha na wengine. Manake leo kuna msemo wanasema kwamba walioko ndani ya ndoa wanatamani kutoka na walioko nje wanatamani kuingia. Sidhani. Ukitaka ulithibitishe hilo, beba matatizo ya mkeo, kamwambie rafiki yako, alafu baada ya kumsimulia akwambie mimi ndo namuweza huyo mkeo, sasa mpe talaka ili nimuoe mimi. Unaweza kuendelea?
Kwa hiyo kumbe alikuwa hatamani kutoka. Pamoja na matatizo, ni kwamba anajaribu kutafuta suluhisho tu la hayo matatizo, sio kwamba kachoka. Fanyeni siri kwenye maisha yenu ya maisha ya ndoa, matatizo yabakie kwanza, anza kuyaeleza nyinyi wenyewe, myasuluhishe matatizo yenu. Ndoa ni ya watu wawili, wewe na mkeo au wewe na mumeo. Jaribuni kuwa mnasuluhisha matatizo yenu wenyewe. Usikae na dukuduku kama mkeo kakosea ukalitoa nje, mueleze. Au mwanamke pia asikae ameumia ndani bila kusema. Takwimu zinaonyesha wengi wanaokufa kwa kujiua ni wale waliobaki na uchungu ndani ya mioyo yao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.